A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika ndoa kuna mambo ambayo yakipatikana katika ndoa huleta amani ya ndoa, huleta furaha ya ndoa. Na moja ya mambo hayo anayataja al-Imamu Sadiq alayhi salam akisema, thalathatun lilmu'mini fihinna rahatan, mambo matatu kwa mu'min yanaleta raha. Mu'min akitaka apate raha na utulivu lazima amiliki mambo matatu. Darun wasi'atun tuwari auratahu wa su'a halihi minan nas, nyumba nzuri pana ambayo inaficha mapungufu yake na inaficha hali mbaya aliyonayo kwa watu. Jambo la pili, wa mra'atun salihatun tu'inuhu ala amri dunya wal akhirah, na mke mwema ambaye anamsaidia juu ya mambo yake ya hapa duniani na mambo yake ya kesho akhera. Na jambo la tatu ni mtoto mwema yukhrijuha min manzilihi bimautin au bitazwijin, ni mtoto mwema wa kike ambaye atamtoa nyumbani kwake sawasawa, ima amekufa akaenda kumzika au anamtoa nyumbani kwake kwa ndoa. Haya mambo matatu yakipatikana kwa mu'min huleta raha katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhera. Jambo la kwanza ni ipatikane nyumba, nyumba ambayo itaficha mapungufu yake, itaficha changamoto anazopitia mu'min za kimaisha ya hapa duniani, lakini pia itaficha hali mbaya alionayo. Kama nyumba ipo, pesa hakuna, basi uwepo wa ile nyumba itaficha kwamba wewe una mapungufu fulani ya kimaisha. Hali yako hii mbaya unayoiona wewe, watu hawezi wakaiona. Na katika moja ya sifa za mu'min ni adamil idhhar, katika mambo ambayo ni aibu yako, ni kuto kuweka wazi mambo ambayo ni mapungufu yako, ni moja ya alama za mu'min. Hivyo kuwa na nyumba pana ambayo inaficha mapungufu yako, nyumba pana ambayo hali yako mbaya watu hawaijui kwa sababu ya uwepo wa nyumba hiyo, ni moja ya vitu vinavyoleta raha kwa mu'min hapa duniani na akhera. Lakini pia jambo la pili ni mke. Mu'min na imani yako na uchamungu wako, ukimpata mwanamke kivuruge, hiyo imani inatoweka, hiyo imani inapotea. Ukimpata mwanamke ambaye hajatulia, hana utulivu, hana akhlaq nzuri, huo mu'min ulionao unakupotea, utakutoka tu, kwa sababu umepata mke mbaya, na raha hutoipata kwa sababu una mke mbaya, una mwanamke hajatulia, hiyo raha unaipata wapi? Una mwanamke ukitaka kutoka hajui kukusindikiza, hiyo raha unaipata wapi? Una mwanamke ndani ya nyumba ukitaka kutoka kazini unafikiria sasa nimeshamaliza kazi zangu niende nyumbani kweli? Kwa sababu unajua utaenda kuvurugwa tu. Hiyo raha unaipata wapi? Lakini ili uipate raha Wa zawjatan wa mra'atan mu'mina, upate mwanamke mu'mini mzuri ambaye atakusaidia kwa biashara zako za hapa duniani na mambo madogo madogo ya hapa duniani, lakini pia atakuhimiza juu ya jambo la akhera. Atakuamsha kwa ajili ya ibada, atakuhimiza kwa ajili ya kutoa sadaka, atakuhimiza kwenda kuhiji, atakuhimiza kusema ukweli, atakuhimiza kuwakirimu wageni. Raha utaipata tu, yani raha itakuja yenyewe kwa uwepo wa mke kama huyu. Lakini pia awepo mtoto ambaye atatunza heshima yako mpaka Mungu atamchukua, au awepo mtoto ambaye atatunza heshima yako mpaka utakapomuoza. Haya ni mambo kwa muumini yanaleta raha. Muumini ambaye anahitaji raha katika dunia hii na kesho akhera, basi ayazingatie haya mambo matatu: nyumba itakayoficha aibu zake, na mke mwema atakaye msababishia mwanamume huyo kubakia na amani muda wote, na mtoto mzuri ambaye hatakuwa mchafu wa matendo mabaya mpaka pale atakapochukuliwa na Mwenyezi Mungu, au mpaka pale ambapo yeye mwenyewe ataamua kumwozesha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.